Liberation Party, tukijiunga na ndugu zetu wote wa United, tujiondoe kwa utawala duni, tujikomboe kutoka mauaji ya kiholela, tujikomboe kutoka kubomolewa na Kasongo. Mimi nasema tuko pamoja sote tukisema one term. Ati tuko pamoja tukisema nini? One term. Na kabla ya kupeana hii mic, sababu nitaipeana saa hizi, huyu mrembo msichana wangu mnaona anaitwa Karen Mwangi, anasimama Women Rep Nyeri Town, Nyeri County. Wacha nirudishe mic, lakini mjue tuko pamoja mpaka mwisho.
Haya, wacha tumkaribishe kiongozi wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nikisema Wiper, nipe Komboa Kenya. Wiper, Wiper. Nikisema alternative government, sema Komboa Kenya. Alternative government. Nikisema Komboa Kenya, nipe one term, Ruto awe one term. Namna hiyo. Alternative government. Ruto. Sakaja. Magunzi wao. Basi leo ni leo, tumekuja hapa kanisa Utawala, na sio mara yangu ya kwanza. Hata MCA wenu hapa ametambua hivyo. Tumekuja hapa wakati ule mwingine. Kwa sasa hivi tunatangaza kwamba Kenya haiwezi kuendelea vile ilivyo. Wakenya wamechoka. Wangapi wamechoka? Unajua Raila alikuwa anasema punda amechoka. Mnakumbuka? Sasa Wakenya wote tumechoka. Wangapi wamechoka na Ruto? Na hiyo ndio ajenda yake. Kwa hivyo tumeamua tutaungana bila kujali mapenzi yetu kibinafsi. Mimi mnajua niko tayari, nimefanya mambo hayo mara nyingi. Tutoe ubinafsi, tuweke Kenya mbele. Tunashukuru kanisa PCEA hapa, wao walisema hawataki kuuziwa urongo na uoga, wakasema viongozi waje. Tumekuwa na kikao kizuri sana na kanisa la PCEA Utawala. Tuwapigieni makofi PCEA Utawala. Wametupokea vizuri, hata tukaleta salamu kutoka PCEA Baltimore, America. Wakenya wameenda kila mahali kuhubiri neno la Bwana na wameingia hata Marekani. Lakini kwa leo tunataka tutangaze kwamba vile Ruto hata alisema atashinda milioni 2, tunamtangazia Ruto atashindwa na zaidi ya milioni 4 na wafukuza aende nyumbani. Kwa hivyo tunaelekea upande ule mwingine, tutazungumza yangu mshikamano hapa. Ni letea salamu za kijana yenu Babu kule Kakamega, lakini wakaangukia patupu. Wananchi wamegundua hii polisi ya Ruto imegeuza mwenendo, wanapeana nguni moja, anapatiwa tear gas. Ikitokea tear Tunafunika blanketi, hatutaogopa. Wangapi wako tayari kufunika tear gas na blanketi hayo? Lakini mwishowe wajue hawezi kukubaliwa kuchukua sheria mikononi mwao. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana watu wa Embakasi East, watu wa Utawala, watu wa Nairobi hii na viongozi wenzangu. Nikisema harambee, nipe one time. Harambee! Wangapi wako tayari kuchukua kura? Tukisema ukianza kuchukua kura tena, kwa sababu nauliza vijana Gen Z, tunajua wengine walikuwa na hasira. Tulikubaliana na IEBC kuanzia tarehe 28 mwezi ujao wataanza kuandikisha upya ile inaitwa mass registration. Tujitokeze tuandikishe Wakenya zaidi ya milioni 30, ndio kwamba Ruto na wenzake wapelekwe nyumbani mapema. Asanteni sana na Mungu awalinde na awabariki. Ndugu yangu Eugene Wamalwa,
Haya, wacha tumkaribishe Mheshimiwa Wamalwa.
amekuja hapa. Kuja.
Utawala oye! Harambee! Harambee! Kasongo! Sakaja! Hebu nione one time, one time, one time. Watu wa Utawala, kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Moi, alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo tumekuja Utawala kusema utawala mbaya, maisha mbaya. Tuko tunasema one term sababu tuna utawala mbaya wa Bwana Zakayo. Ushuru wake umefinya watu, uwe mwalimu, uwe boda, mwanabiashara, tumefinywa tukafinyika. Ndio sababu tunasema Ruto aende asiende, Kasongo asonge asisonge. Wameanza vitisho eti hawataki upinzani tuwe na mikutano kama hii ya Utawala leo. Jana kule Kakamega wameandama vijana wetu kina Babu Owino, kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo. Leo tuambia kina Babu na kina Sifuna, kusini, sisi sote ni one, sisi sote ni one. Munakubali tuungane tuwe one term movement moja, tupeleke Kasongo nyumbani? Kwa hivyo tukienda kina Babu Owino, kina Sifuna, tuambia muje mtembee, tutembee pamoja, tupeleke Kasongo one. Mtakubali tutembee pamoja jamani? Asante. Tuko hapa na mama miradi, alitaka wasalimu kidogo.
Utawala oye! Utawala oye! Ndio huyu mama yenu, Mama Millicent Omanga. Kwanza kabisa mimi watu wa Utawala, mnajua mama miradi 2022 ndiye alikuwa kule deep pale kwa Kasongo, si mnajua hivyo? Na mimi nilisimama na yeye.